Jina langu ni Immaculate Mwende, niko katika darasa la pili. Shamba letu lina manufaa ambayo inayofaa. Shamba letu lina mimea kama vile sukuma wiki, mipapai, michungwa na mingi mingineyo. Mimea na matunda kwenye shamba letu imejaa virutubisho. Tunafurahia kuwa na shamba shuleni mwetu. Heko mwalimu wetu kwa kufanya juhudi kukuza mimea.
Katika nyuma ya madarasa yetu, kila darasa iko na class garden ambayo inatusaidia kama sisi wanafunzi kununua chati na fagio za kusafisha mazingira yetu.
Jina langu ni Ruth Mbithe, niko katika darasa la 8, shule ya Mawani Junior School. Nikiongezea kama vile mwenzangu Dennis amesema, shamba letu lina faida kochokocho, kama vile faida ya kwanza, tunapata mboga kutoka kwa shamba hilo. Kwa mfano, sukuma wiki ambayo tunakula siku 2 kwa wiki. Siku ya kipindi cha Vegetable Day ambayo tufanya tuwe na afya njema wakati tunaposoma. Isitoshe, pia hutuongezea vitamini na virutubisho mwilini ambayo hutukinga na maradhi. Faida nyingine, imetufundisha kuwa na ubunifu, uwajibikaji, umoja na ushirikiano, kwa maana jiwe moja halivunjiki chungu. Tunaleta maji, tunapalilia shamba na kunyunyizia mimea zote. Faida nyingine, imetufunza kilimo ambayo tumeenda kujifundisha nyumbani na tukajua jinsi ya kupanda sukuma wiki, michungwa, mikarakara, mipapai na mingi mingineyo. Mwisho, tunaisoma katika mfumo mpya wa CBC ambayo iko kwenye silabasi na somo hilo huitwa kilimo.
Jina langu ni Madam Musyoka Janet, mwalimu mkuu wa chuo cha Mawani, na wenzangu hapa walimu tunashiriki pamoja nao, ambao pamoja na wengine tulianza ukulima hapa last year. Ukulima huu wa shamba hii wa Biovision Organic Farming umeleta faida nyingi katika shule hii. Kwanza imebadilisha jina na sura ya shule hii na kuleta PR kwa kupata ongezeko la wanafunzi, na marafiki wengine washikadau wakaungana nasi tukaendelea kwenda mbele. Imeweza kuleta better performance kwa kila kitu. Tukiangatazama results zetu za KPSEA this year zimekuwa the best ever in the last 3 years, kwa sababu wanafunzi wetu wamekuwa very innovative, wanafanya kazi shambani, wako na chakula shuleni, wanakula, na mazingira yetu ukiangalia pia ni mazuri sana. Ukulima huu pia umetupatia ushirikiano mkuu kati ya walimu, wazazi na wanafunzi. Kwa shamba wazazi wetu wa ajabu ndio wanachimba mitaro na shimo, hata leo wako hapa wakiendelea na hiyo, na sisi tunaenda tunapanda na tunaendelea kutunza. Faida ya mwisho nitakayoangazia ni kwamba imetusaidia kufanya practical teaching hasa ya CBC ambayo iko na tenets kama responsibility, collaboration, citizenship na problem solving. Kwa mfano tuko na Teachers Garden hapa ambao nikiuza hiyo mboga hapo ndio natoa pesa ya kulipia stima, na kule shambani tukiuza ndiyo pesa tunatumia kuunganishia maji hapa. Wazazi wetu na community pia wamekuja kuiga kile tunafanya hapa, na inatusaidia to kick out poverty na pia kubadilisha mazingira na kuwa na hewa safi. Tunashukuru kwa sababu Biovision walikuja, tunashukuru kwa sababu ya marafiki zetu wa Australia, tunashukuru kwa sababu ya K24 ambao wamekuwa rafiki wa karibu siku ya leo. Na mwisho napenda nishukuru usimamizi wa elimu, the Ministry of Education Mukaa Sub County wametushika mkono sana hapa, na TSC wametushika mkono sana, na ofisi pia ya mbunge wetu Honorable Zambia Kilome ametushika mkono, na MCA wetu pia ametushika mkono, na washikadau wengine kama Bwana Enoch wa area hii ambayo ametupatia maji hapa ambayo tunatumia, ni shukrani. Shamba letu tulifanyiwa project planning na Misabithi wa Biovision, na vile inaendelea kupanuka ndivyo tunapata shida sana kuweza kulipa maji. Kwa hivyo tungepata bawa la maji, hiyo ingekuwa suluhisho. Pia hatuna wafanyikazi wa shambani, watoto wetu ndio tunatumia. Tungependa kukua tuingie kwa kiwango cha kuweka drips ama drip irrigation, itakuwa inatusaidia sana.